Chi Toe, afisa habari wa NLD, aliandika katika ukurasa wa Facebook kwamba tumepata habari za uhakika kwamba mahakama ya Thanintharyi imempa Aung San Suu Kyi kukaa rumande siku 14 kuanzia Februari mosi hadi 15 dhidi ya mashtaka ya kukiuka sheria ya kuagiza na kuuza bidhaa nje ya nchi. Suu Kyi ambaye hajaonekana hadharani tangu kupata ushindi mkubwa wa chama chake cha National League for Democracy NLD Novemba mwaka jana, lakini vyama ambavyo jeshi ilikuwa inavipendelea vilipata ushindi mdogo, lilitangaza kulikuwa na wizi wa kura. Wakati huo huo, wafanyakazi 70 katika hospitali na idara za afya katika miji 30 kote nchini Myanmar wamegoma hivi leo Jumatano kupinga dhidi ya mapinduzi ambayo yamemwondoa madarakani kiongozi aliyechaguliwa Aung San Suu Kyi ya harakati zilizoundwa karibu za Civil Disobedience Movement zinasema, huku wanajeshi na magari yenye silaha yakiwa yamerejea mitaani katika miji mikubwa. Ukamataji wa kijeshi haujapingwa kwa maandamano makubwa ya mitaani, lakini dalili za ghadhabu za umma na mipango ya kupinga zimeanza kujitokeza. Wanaharakati walitangaza kampeni zao kwenye Facebook na kuzitaja kuwa ni Civil Disobedience Movement ambazo zimefanyika hivi leo mchana na zilikuwa na wafuasi zaidi ya 150,000 ndani ya saa 24 tangu kuzinduliwa kwake. Chi Zawin, mchambuzi ambaye yuko katika mji mkuu wa Yangon, anasema yote yanahitaji kichocheo tu na kwamba wiki ya kwanza ni muhimu sana.
You need a spark, you know, and you need at least, what shall we say, call it a critical mass.
Tunahitaji kitu cha kuhamasisha watu. Tunahitaji walau watu kiasi cha 20 mpaka 30 nje ya mji kama Sule Pagoda.
Say 20, 30 people come out to the center of the
Hatua za kijeshi zimekabiliwa na shutuma kali kimataifa, ingawaje njia mbadala ni chache kwa mataifa kutumaini kuwa majenerali wa jeshi wa Myanmar watabadili mwelekeo wao. Jumanne, wizara ya mambo ya nje ilisema rasmi kuwa mapinduzi hayo yanamaanisha kuwa Marekani haiwezi kuisaidia serikali ya Myanmar. Ned Price, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani, alizungumza na wanahabari hapo jana.
After a review of all the facts, we have assessed that the Burmese military's actions on February 1st, having deposed the duly elected head of government, constituted a military coup d'etat.
Baada ya kutathmini hatua zote, tumeona wazi kwamba hatua za jeshi la Burma hapo Februari 1 kumwondoa kiongozi wa serikali aliyechaguliwa, hayo ni mapinduzi.
The United States will continue to work closely with our partners throughout the
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Umoja wa Ulaya na mataifa kadhaa pia wamezungumzia hilo. Shirika la kimataifa la fedha duniani hivi leo limesema kuwa lina wasiwasi mkubwa sana kuhusu matokeo ya matukio hayo kwa uchumi wa nchi wa watu wa Myanmar. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliitisha kikao cha dharura Jumanne, lakini limeshindwa kukubaliana juu ya taarifa ya kulaani mapinduzi hayo. Mkuu wa jeshi Min Aung Hlaing alijiteua mwenyewe kuwa mkuu mpya wa baraza la mawaziri ambalo amewajaza majenerali wa sasa na wa zamani kuhalalisha mapinduzi yake jana Jumanne, ikiwa ni matokeo ambayo yalitarajiwa kwa vile viongozi wa kiraia walishindwa kuheshimu maonyo ya jeshi kuhusu wizi wa kura.